Simba Sports Club tumeshapita level za kuchukua mkopo, za kuchukua mchezaji kwa mkopo wa miezi 6. Sisi tumeshapita huko. Tunafahamu baada ya Mpanzu kuonesha kiwango bora sana, kimewapelekea vijana wa hapa nyumbani kutamani huduma ya Elie Mpanzu. Na baada hapo wakaanza kwenda Kongo kuulizia, bana, huyu Mpanzu mpango wake ukuje. Sisi tunafahamu na tunajua namna gani wamekwenda Kongo kuulizia upatikanaji wa Elie Mpanzu. Sasa sisi tuwaambie kitu kimoja, waepuke matapeli, wataibiwa. Mpanzu yuko Simba kwa muda wa miaka 2, kwa mkataba wa miaka 2. Na mind you, mkataba ambao walisaini Mpanzu ni misimu 2 mtawalia, na msimu huu wa kwanza ametumikia nusu msimu. Kumbuka raundi ya kwanza Mpanzu hakufanyaje? Hakucheza. Maana yake tunapozungumza nawe hivi sasa, Mpanzu ndo kwanza ametumikia miezi 4 ya mkataba wake, bado takriban mkataba wa mwaka mmoja na miezi mingi kweli kweli. Sasa basi tuwaambie, kama wanamtaka Mpanzu, kama wana shida na shauku ya Mpanzu, Mpanzu amewavutia kiwango chake. Formula yetu ni ile ile. Mpanzu ana miaka 22, watalazimika kumsubiri Mpanzu kwa miaka 13 mpaka atakapofikisha miaka 35. Ni vile vile ambavyo walimvumilia Jonas Gerard Mkude alivyotimiza miaka mingi ndani ya Simba, baada ya miaka 15 ndio akaenda akajiunga kwenye klabu yao. Vile vile walivyomsubiri Clatous Mwamba Chota Chama, baada ya Simba kumalizana naye, wao ndio wakamchukua. Ndio hivyo hivyo wanapaswa kumsubiri na Elie Mpanzu. Kwa hiyo waache kujitekenya hivi sasa ya kwamba Mpanzu ana miaka miezi 6 mkataba. Mpanzu ndio kwanza yuko Simba. Kama ni kuuza, sisi Simba ndio tutakayemuuza Mpanzu kwa sababu tuna haki nao zote. Kama ni kumwachia, sisi ndio tutakayemwachia Mpanzu kwa sababu tuna haki naye zote. Wao kama wanamtaka Mpanzu wasihangaike kwenda Kongo. Mmiliki wa Mpanzu ni sisi Simba Sports Club.
Waje kwenu.
Oysterbay Karimu.
Waje kwetu. Kama wanamtaka Mpanzu waje kwetu Simba Sports Club, tutawauzia kama hiyo hela watakuwa nayo.
Namna shilingi ngapi? Mkataba unasemaje?
Lakini wavumilie, miaka 13 si mingi sana. Akifikisha miaka 35, 36 Mpanzu ataenda kwenye klabu yao.
Sawa, semaji tu tumalize.
Nimejibu vizuri hapo eh?
Vizuri sana, sahihi sana.
Mmeridhika hapo eh?
Tumeridhika.
Mmekubali kama Mpanzu ana mkataba wa miaka 2 na Simba?
Hatujakubali bana.
Tutawasikiliza na wao.
Hatujaona.
Sisi ndio wenye Mpanzu kaka.
Wamsikize nani?
Sasa msikize nani?
SV wanasema kwamba AS Vita washafanya biashara, mtu ambaye anamchukua Mpanzu.
Na nani? Na wala Mpanzu sio mchezaji wa AS Vita. Sasa wao waache waende kwa AS Vita. Mama yangu mzazi watatapeliwa. Wao waache waende kwa AS Vita. Watatapeliwa. Huyo mchezaji wala sio wa hiyo timu. Simba tumemnunua wala hatujamnunua huko. Sisi tunajua wenyewe chimbo tulomnunulia Mpanzu, na Mpanzu tuko naye kwa muda wa miaka 2. Kama wanamtaka wasubiri, miaka 13 sio mingi sana. Kwa fedha siwezi kutaja kwa sababu hawawezi kuwa nayo hiyo hela. Hata wachangishane, yani ile timu yao wachangishane, kila shabiki wa hiyo timu atoe milioni 1, hawana uwezo wa kumnunua Mpanzu. Na la mwisho tu tuwaambie kwamba aliyekuwa wao atakuwa wetu na wa kwetu atabaki kuwa wetu.
Wa kwao yupi ambaye atakuwa wenu?
Semaji kodi hiyo bana, hiyo kodi hiyo.
Ahmed wanasema Feisal Salum washamalizana na Simba Sports.
Aliyekuwa wao atakuwa wetu na wetu atabaki kuwa wetu msimu ujao.
Huyo aliyekuwa wao sasa hivi yupo kwao ama hayupo kwao?
Kaka, mambo magumu haya nakwambia.
Aliyekuwa wao sasa hivi yuko wapi? Huyo aliyekuwa wao sasa hivi yuko wapi?
Kaka.
Legeza kodi kidogo tuseme. Umeikaza bado kidogo tu.
Hapa namzungumzia Mrisho Khalfan Ngassa.
Amestaafu.
Semaji, naona wazee wapo wakiongozwa na dalali bana. Hii ni kusema ni ubaya bwela.
Ya, na malize hapa muondoke. Tunataka tupitishe mbuzi wetu hapa tuende nao Morocco.
Zinapita hapa.
Si ndege yetu, ndege ya bure.
Mnazipakia.
Mbuzi anakaa kwenye siti ya Air Tanzania mpaka Morocco.
Ngapi?
Mbuzi wengi hao, ndege si bombardier kubwa lile. Mbuzi wengi, mechi ngumu hii. Huko hatuzuiliwi, huko hakuna shida aina yoyote ile. Tunaingia na mbuzi wetu pale Casablanca.
Kushuka nao Morocco itakuwa shida.
Hakuna shida, hakuna shida. Wakituuliza tunaambia hivi ni vitoweo vyetu.
Chakula.
Chakula. Kwa nini msichinje kabisa? Ambia tunataka nyama fresh. Mechi ngumu kaka hii.
Tunaogopa fitna.
Mechi ngumu hii.
Sasa shukrani sana.
Asanteni bana.
Na historia ya Berkane kuwa nzuri kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho.
Ya, na sisi tunakubaliana na historia ya Berkane na tunaitambua na tunaiheshimu historia ya Berkane, na hiyo haitutii sisi mashaka hata kidogo. Na sisi tunafurahi kama wapinzani wetu wanatambua ubora wa Berkane, ili tutakapomnyonyoa Berkane wajue kabisa ya kwamba Simba amefanya kazi ya kiume kumfunga Berkane. Na tunawaacha hapa Tanzania muendelee kuwauliza, jamani, Berkane ni timu ngumu ama ni timu nyepesi, ili tunapochukua ubingwa wa Afrika dunia ijue tumechukua ubingwa kwa mpinzani wa aina gani, mgumu au mwepesi.
Maono yako yametimia sasa. Airport ya Terminal 3, timu pekee ya mpira wa miguu itakayokuwa inasafiri msimu huu mpaka kutamatika ni nyie.
Yaani niliwaambia vijana,
Vijana walioambia
shughuli yenu itaishia hapa hapa kwenye makundi. Hamtakanyaga tena Terminal 3. Hamtakanyaga tena Terminal 3. Safari zenu zitakuwa ni Terminal 2, ile kule ya kwenda Mpanda, ya kwenda Sumbawanga, kwenda Mwanza na mikoa mingine ya jirani. Lakini Terminal 3 ni kwa ajili ya Simba Sports Club. Hawakuamini macho yao, lakini sasa wamesadiki nilichowaambia ya kwamba Terminal 3 it's for Simba Sports Club.
umekuwa mtabiri.
Mimi naona mbali, mimi naona mbali Diego, naona mbali yeah.
Elimu yako kubwa.
Elimu yangu kubwa na nina elimu ya unajimu.
Wewe umeshaliona mpaka kombe kwenye elimu yako ya.
Nimeiona, nimeliona kombe la Afrika, nimeliona Msimbazi, nimeliona.
Kwa tarehe 17 mna ngapi? Unajibu unasemaje tarehe 17?
Unajimu ni tofauti na kubeti. Unajimu
Unacheka.
Umeweka ngao hapo semaji.
Kwanza lazima tutambue ni mechi ngumu na hatutegemei kupata matokeo makubwa sana Morocco Berkane. Tunategemea kupata matokeo ambayo yatatupa nafasi nzuri katika mechi yetu ya marudiano. Mechi yetu ya marudiano tarehe 27 ndiyo kufa au kupona tarehe 25. Kwa mechi hii ya tarehe 17 pale Morocco ni mechi ya kwenda kuweka mipango sawa sawa. Alafu mechi ya marudiano tarehe 25 ndiyo mechi ya kifo na uhai, aidha wao ama sisi, tarehe 25.
Semaji, unafikiri kuna namna mechi hii pia itategemea zaidi pia ubora wa kocha Fadlu, ikizingatia kwamba amewahi
Silaha yetu namba moja ni Mwalimu Fadlu. Mwalimu Fadlu, hii ndio mechi ambayo anatakiwa kuonesha klasi yake. Hii ndio mechi ambayo anatakiwa kuiambia dunia yeye ni mwalimu wa aina gani. Hii ndio mechi ambayo anatakiwa akatengeneze mpango wa Berkane kutomfunga Simba goli hata moja katika uwanja wake wa nyumbani. Hii ndio ile mechi. Kwa hiyo silaha